Dada, mambo. Yaani unajua kiukweli, ngoja tu nikwambie. Mwanaume lijali yoyote akikuona hata kwa mbali ni lazima avutiwe na wewe. That's why nilivyokuona mimi tu kwa mbali nikavutiwa na wewe, nikasema nahitaji kuweka neno hapa. Kiukweli mimi nimetokea kukupenda. Na natamani uwe ni sehemu ya maisha yangu, uwe ubavu wangu. Natamani ukikubali nitakutengenezea maisha ambayo wewe mwenyewe huwezi kuamini. Kiukweli nakupenda kutoka moyoni kwangu. Kwa hiyo mimi ninachoongea ni pumba au sio? Wewe mwenyewe ni kama bahati tu kwako, lakini sio mwanamke wa kusema eti labda ni viwango vya lami hivyo ambavyo vinaweza vikafanya nikapapatika na wewe kwanza umeumbwa kama lifuko la nyanya, upo katikati hapajulikani wapi hiyo. Yaani wanawake wenzio wana umbo namba 6, lakini wewe haueleweki. Hata ingetokea umenikubali wewe ningekuwa
Wewe. Unamuongeleshaje hivyo mpenzi wangu? Eh? Wewe umetumwa? Nakuuliza umetumwa?
Haya, jiongeleshe.
Eh? Kwa hiyo umeona huyu ni kuchezea kufokea fokea tunakuongea ujinga unaojisikia, si ndio?
Bebe, kwanza unakumbuka ile siku ambayo nimekuja nyumbani kumwambia kuna mjinga mjinga kaniacha huko pembeni.
Eh.
Hajanifikisha nyumbani. Niki kinyago kilikuwa.
Ah, kumbe ndio huyu nilikuwa nakutafuta. Wewe unajua sababu ya mwanamke kuja sasa hivi huu mtaa mimi nikikuona niko na wewe.
hapo unajua
Hey, wewe kazini. Sawa.
Asante, lakini aka kijana akanika kajinja kajinja sana, sio kana shida gani yani.
Sawa, lakini siku nyingine ndugu yangu, mtu anapokosea nenda sehemu husika akamshtaki. Hiyo kujichukulia sheria mkononi na madhara. Au
Lakini kaka, hujasikia alivyokuwa ananitukana pale, mbeti mimi sijui tipo tipo sijui nini nini kweli.
sawa, wewe kamshtaki amekuuzi. Tena hiyo ni kesi kubwa sana. Umefanya unyanyasaji wa kijinsia, umemnali. Nyinyi wanawake mna mambo mengi sana, kuna mnadawati la jinsia tunawatetea.
Tumesikia mume wangu tukitoka twende tukashtaki.
Sawa, lakini si shaishai mnashtaki nini tena? Ache.
Tumekuelewa kaka.
Ah, sasa jamani nini hivi? Ah.
Nisikilize. Wakati mwingine kuwa makini. Sawa?
Sasa unaona kenyewe ndo kimekuja kinaanza kulopoka lopoka hapa.
Eh bana kelele, request kwanza pikipiki hapa nyingine tuondoke.
Ona sasa ushaanza kuchanganyikiwa mapema hii. Simu nimekupa kipindi unakipiga hiki kijitu. Wewe ndo unayo.
Umenipa simu?
Eh, nini tena?
Wewe.
Sasa uliweka huku jamani, kipindi tumesimama hapa nakwambia weka huku simu ukaweka huku mfuko wa nyuma.
Basi tumeibiwa simu.
Eh?
Bigi, samani soja. Hii 3000 haitoshi.
Hii haitoshi. Kwa nini haitoshi?
Unaona hii 3000 ilikuwa inakomea pale uliponiambia nitakufikisha mwanzo pale chini ya ule mti. Lakini sasa wewe tulipofika pale ukasema haukai chini ya mti, unakaa nyumbani kwako. Ukasema nikulete mpaka kwako. Haya, nimekufikisha hapa, maana yake nauli imeongezeka elfu ngapi? 2000. Na hiyo ni kwa sababu wewe ni soja, kwa sababu wewe unatulindia mipaka yetu ya nchi. Ingelikuwa ni raia tu wa kawaida hapa, ilikuwa inasoma 7000 8000 kilo safi. Ndio maana mimi nikasemaje, Bigi, niongezee iwe buku 5, ila hii buku 3 inakata. Kwa sababu uangalia, yani hii 3000 humu humu niweke mafuta, humu humu nipate hela ya kula, humu humu nipate hela ya bosi, humu humu nipate hela ya kutumia wazazi, humu humu nipate hela ya kuweka kibubu, ili ikitokea jambo lolote hapo niweze kujisolve. Inatosha kweli 3000 Bigi?
Kwani huu mtaa wote unaitwaje?
Kwa Ditopile.
Kwa Ditopile. Kwa nini hapa nikuongeze 2000 wakati mtaa wote unaitwa kwa Ditopile?
Ah, Bigi, sasa kipi ambacho hujaelewa hapo? Si distance imeongezeka hiyo. Kwa sababu kule tulikokuwa ndio ilikuwa inasoma 3000 Bigi, tumefika mpaka hapa, kwa hiyo imeongezeka. Usininyanyase hivyo kwa sababu wewe ni mwanajeshi. Angalia mimi mwenyewe ni kijana mwenzio natafuta. Usinifanyie hivyo bana, nilipe hela yangu bana.
Sasa washa boda nikamalizie hela yako kambini pale.
Eh?
Washa tukamalizie hela yako kambini pale.
Kambini tena? Basi hii inatosha. Ukisikia ile mwanaume kazini ndio mimi. Nyota njema huonekana asubuhi. Ya kwangu aduba saa 11 ile swala swala. Nyota yangu inachomoza chwa.
Ah, wewe ndio ile nyota yenyewe sasa.
Hatari, hatari.
Oya, leo una vibe.
Let me show you how bad am I.
Baba. Sikiona hivi. Huu mzigo umeupataje pataje kwanza? Oya, maana sio mchezo baba, zote hizi mwanangu afu kwa wakati huu mmoja kudadadeki. Oya, sio poa baba, au umeingia Kariakoo ndugu. Umefumuka nazo nini?
Nishakwambia hivi, mimi nikisema nakifanya kitu effectively kwa kunyoka, hakuna sehemu nakosea. Shule ulionipa mimi nimefika chuo. Unaiona hii hapa hii? Kuna mwanajeshi mmoja sasa kajichanganya, nikamjaza kwenye 18, nikamzegesha, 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 akajaa upepo, kanisogelea karibu. Ah, kosa unalolifanya ni kunisogelea mimi karibu. Hana simu.
Baba una roho.
Basi nenda blaza, haina noma basi. Akajiona yeye ile analinda mipaka, akashindwa kumlinda mnyama. Nikatembea, nasogea mbele hivi nikakutana na pisi, nikasema hii naibiaje? Alafu pisi yenyewe nikaikumbuka, nishai kuifanyiaga zegere moja hivi, afu ile sema sikuijaza kwenye rada. Ikajaa. Nikaipiga vesi, nikaipiga vesi, mara bwana yake akatokea pale. Si wakaniweka mtu kati, si wakaanza kunipiga. Wewe sijui nini sijui nini. Mimi pale nasema nyie shambulieni housing, ila ubongo upo kazini. Kipindi wanapiga mimi nachomoa, wanapiga mimi nachomoa, wanapiga mimi nachomoa. Akatokea bosi wangu pale. Yule midevu midevu yule. Acheni, acheni, nikasema kuda deki hata huyu mwenyewe simlegezei. Bosi utajua. Chui.
Oya baba, kama ni mwalimu umekuwa mwalimu baba. Oya, yaani sasa hivi kwa hizi engo ambazo umefika, mwenyewe sijafika baba. Umekuwa master baba, umekuwa master. Kwa sababu sikutegemea kwanza kama leo unaweza kuwa na mzigo. Yenyewe nilikuwa nimekaa maskani hapa sielewi. Nikawa naanza moja ikai mbili haikai. Nashangaa mwanangu huyo hapo kudadadeki. Afu unakuja unaleta mashine kama hizi. Tumetoboa baba. Hii balaa.
Kaka, hiyo nyingine nimekutana na kibinti kimoja tu babani, nikakiza bakofili, nikachukua simu.
Moja.
Mimi nachekesha sasa.
Oh.
Sikiliza, tafuta mteja.
Hizi leo leo zinaondoka. Ikishindikana na top up mbili tunapata mpya moja. Afu mpya tunauza kwa bei ya ghali.
Oya.
Oya, oya.
Oya. Ficha hizo simu, ficha, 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 ficha. Narudi sawa.
Wewe. Kwa sasa hivi hiki kijiwe mmekuwa ni weze, si ndio?
Kwani vipi? Kwamba mimi mwizi au?
Sikiliza, wewe sio mwizi. Tusikize kwa makini. Huyu rafiki yako ametuona amekimbia, na maana kwamba unajua vizuri kabisa. Feedback zake zote unazijua. Tuambie yuko wapi?
Nisikilize kijana, sawa? Kwa hiyo hiki kijiwe sasa hivi mabodaboda wa sasa hivi wa hapa mmekuwa ni wezi. Yaani baada ya mfanye kazi ya bodaboda sasa mnaamua kuwaibia hadi wateja wenu.
Wewe umekabwa?
Hapana.
Mmevunjiwa mlango?
Hajanivunja, lakini nisikilize. Mara ya kwanza mimi kupishana na huyo mtu, na ndo amekuwa wa kwanza na wa mwisho. Kwa yeye ndo 100% akachukua simu yangu.
Una uhakika gani sasa?
Nisikilize kaka. Mwambie mwenzio kifuto nyundo huyo, huyo mfupi kama nungunungu. Mpe taarifa. Mwambie simu yangu naitaka. Ama zake ama zangu hanijui. Upo?
Oya, hapa hamna mwizi. Umesikia? Hamna mtu anaweza kuwaibia.
Nisikilize wewe, hutaki kutupa sisi ushirikiano. Sasa sisi tunaenda polisi.
Nyie mnaenda polisi mna ushahidi. Sio ile mwisho wa siku mnakuja mnafungua kesi zinawashinda, mnakuwa mnamchafulia mtu jina tu. Mwisho wa siku mnapata kesi nyie mjue.
Tunaenda kucheza. Sijui tunaenda kucheza, ila mpe taarifa.
Hayo mambo mengine sio kwenda polisi bwana.
Mpe taarifa kifuto nyundo huyo. Baby.
Wasema nini wanangu? Mimi nitawapa ushirikiano msiwazi.
Mpe taarifa zetu.
Nipe simu yangu.
Simu yako?